Unajua shetani anajua wewe madhambi makubwa unaogopa, lakini utu tudogo utu. Unafanya kazi kwenye mahoteli, unaficha kuku kwa mifuko, unafuka sijui nini kwa mifuko, unaondoka hapo na kuku yuko mfukoni. Watu wanauliza we, mbona kama nani, mchuzi linimwagikia. Kumbe kule ndani kuna vipaja vya kuku, miguu umesokomea humo. Wanashangaa tu tumbo limeongezeka, kumbe umepanga juisi. Yaani utafikiri unasafirisha madawa. Unasema lakini si wangetupa. Unaondoka na vitu vya watu. Ha! Tena kuna hotelini huko ndo msiseme kabisa. Watu ni wezi. Paka hotelini ameagiza chakula, wamemletea kachupa ka vijiti. Anachomoa kamoja, kichupa kizima mfukoni, anaondoka. Wale wahudumu ni kama kulikuwa na kichupa hapa. Kumbe jitu lenyewe liliondoka na kichupa cha vijiti. Is a truth. Aibu. Jamani. Paka tule, kwani tule shilingi ngapi kale kanani kale kati? Shilingi ngapi? Unajua kuna vitu vingine utafika jehanamu mpaka shetani mwenyewe atasema hivi, wewe kilichokuleta hapa ni kitu gani? Mimi mwenzio nilikataliwa, nilikuwa nataka kiti cha mzee ndo akanikataa. Sasa wewe vya kutolea meno. Hey! Kale kachupa kachumvi walikwambia uongezee kwenye chips, wewe ukaongezea mfukoni. Ndio maana kuna wamama akienda kwenye sherehe hizi, harusi nini, anaenda na limkoba paka unamuuliza, ili limkoba lote unasafiri? Si ubebe kama aka kamama Amos hapa. Yaani kumbe lile limfuko lote la kubebea nani? Watu wakiangalia kwingine, anatoka bega limekaa namna hii, mkoba umejaa. Wasiwasi ufanye dhambi fulani, ujue kuna kitu Mungu anataka kufanya kikubwa kwenye maisha yako. Hiyo.